Hapo kesho kuanzia tarehe 13 Ijumaa mpaka pale 15 mtakuwa hapa Dar es Salaam, na watu wenye vipaji hapa Dar unawaambia nini?
Mi nawambia kwanza wasikose kushiriki msimu huu kwa sababu msimu huu ni special sana.
Sawa.
Ni special sana kwa sababu tuko pamoja na media ambayo ya nguvu sana.
Sawa.
Kama tukisema next level revolution, ni revolution in so many ways. In revolution in the broadcasting partner, na revolution ni kwamba tumeongeza vitu vingine na ambavyo sasa unaweza kupata nafasi kutokana na platform kuwa kubwa na kuwa inatija, ndio tumeweka vipaji vingine.
Sawa.
Kwa hiyo mtu yoyote ajitokeze, kama hatofanya vizuri, tuseme kushinda au nini, lakini uhakika ni kwamba ataonekana 100%.
Sawa.
Kwa hiyo kuonekana ni kitu muhimu sana, kwa sababu jukwaa liko pale, kuja kushiriki, kujisajili ni bure, ulipe hata 500, alafu unaenda kuonekana.
Sawa. Sawa.
Kuonekana zaidi ya mara moja, tuseme ukaweza kufika mpaka top 50, top 20, tayari hiyo ungekuwa unajitengenezea kujilipia, sijui kufanya nini, promo, sijui nini, huwezi. Unaona, lakini there tumekutolea platform ya kukutengenezea kujulikana.
Sawa.
Sasa hivi ni all about content, it's all about kuonekana, kujulikana.
Sawa.
Ukianza wewe unaweza kuwa na wafuasi 50 mpaka uje kufika 100 ni leo, lakini hapa unaonwa na mamilioni ya watu. Kila mtu ambaye ana king'amuzi cha Azam atakuona. Na kama hana anaenda kununua, mimi najua. Na kama hajatopa ataenda kutopa hiyo, mimi najua, kutokana na kwamba kipindi kinaenda kuwa bora sana. Kwa hiyo tuna nawasihi wa vijana ambao wana vipaji hivyo tulivyovitaja, kuimba, kuchekesha, acting, acrobat, dancing, waangalie zaidi kwamba ni platform ambayo inaweza kubadilisha maisha yao. Unaweza kuona one time unatafutwa kufanya kitu fulani, unaweza kuona one time mara boom, kuna movie sijui kuna series gani inatokea, tunapigiwa, tumeshaunganisha watu wengi mara nyingi.
Sawa.
Yule jamaa tulimuona anachekesha Arusha, tunaweza kumpata namba yake aje kufanya promotion. Wako wengi tunawaunganishaga hivyo sana, walimuona mara moja tu sehemu.
Kwa hiyo ni fursa. Kwa hiyo
Sasa hivi sasa zingatia ni vipaji ni vingi na jukwaa ni kubwa, nene, refu, pana.
Sawa. Tumegusia hapo swala la production ya hivi sasa, na kuna utofauti gani kwa hivi sasa kwa upande wa production hasa mkiwa na Azam TV?
Production iko vile vile tunafanya sisi hapa Benchmark 360.
Sawa.
Utofauti ni kwamba tuko na broadcast ambaye ni Azam ambaye ni mkubwa. Kwa hiyo good production, good broadcaster vikikutana hivi cheche.
Sawa. Cheche. Kwa kweli cheche na moto.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam.